Mko very smart, mnakaa wazuri, watu wa Mungu. Amina. Imempendeza Bwana ya kwamba siku ya leo tukawe mahali hapa katika kumwabudu. Amina. Najua si kwa ajili yetu, ni kwa ajili yake. Amen. Amina. Niko na kama 1 hour hivi ama 45 minutes kabla muda wangu kuisha. Amina. Na tuko na mambo kadha wa kadha ambayo ni tuyaseme, tuyasikie. Amina. Amen. Ningetamani sana kuwaombea. Amina. Lakini nitafanya siku ingine. Amina. Leo nataka tujifundishe. Amen. Amina. Nataka leo tufanye nini? Tujifundishe. Kisha tutafanya tu maombezi kama tutafanya maybe kidogo. Amina. Lakini next Sunday ukikuwa hapa nadhani tutafanya maombezi. Amina. Lakini siku ya leo nimetamani sana tufanye maombezi, lakini wacha nifundishe vile Roho anataka. Amen. Juzi tulijifundisha kuhusu renewing our covenants. Amina. Kufanya nini? Kufanya nini? Ama mlikuwa mmesahau? Amina. Kufanya upya maagano yetu na Mungu. Amina. Kufanya upya maagano yetu na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na natumai katika kuendelea kwako ulikuwa na kitu cha kusema wiki nzima juu ya maagano yako na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu ni mfupi lakini nitakatakata. Amina. Manake pia tuko na meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niongee kuhusu obedience unto the Lord. Amina. Obedience unto the Lord. Ama kumtii Mungu wetu. Amina. Kumtii nani? Bwana Yesu asifiwe. Kumtii nani? Mungu wetu. Nataka tuangalie habari za kutii tu kidogo, kisha tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema huyu ni mtiifu, huwa anafanyaje? Teacher Miriam anasema akiambiwa kitu anafanya nini? Anafanya. Kioko unasemaje?
Mtu mtiifu ni yule ambaye anafuata sheria.
Aha.
Kwa mfano, ukiwa katika shule, kuna sheria unaambiwa jambo fulani usifanye hili, jambo fulani, jambo fulani usifanye. Lile jambo ambalo unaambiwa ufanye, unalifanya. Lile ambalo unaambiwa usifanye, haulifanyi. Kwa hivyo kutii ni kufuata sheria.
Amen. Kutii ni kufanya nini? Mwingine ama mmetosheka na hizo? Bairo anataka kusema, nimeona mkono wako juu. Oh, Bairo hataki kusema. Hamjui Bairo? Hebu fanya hivi Bairo. Bairo ni kijana wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ametuambia kutii ni kufuata vile unaambiwa. Si ndio? Akasema kutii ni kushika zile sheria unazoambiwa. Ukiambiwa usifanye hiki, hufanye, si ndio? Lakini kuna kitu hapo amesema kutii. Kabla utii kuna kusikia. Ndio hivyo ama? Kabla kutii kuna nini? Kuna kusikia. Manake kufuata vile ambavyo umeambiwa lazima uwe umesikia. Maybe pia kuna kuelewa, si ndio? Kuna interpretation hapo lazima ifanyike ya kuelewa. Umesikia, umeelewa, ndio hivyo. Manake huwezi fuata kitu ambacho hujakielewa. Nikikwambia njoo, nikikufanyia hivi si ni ishara, lakini umeelewa nafanya nini? Nakuita, si ndio? Nikikwambia njoo kwa kuongea si umesikia, si ndio? Na umeelewa ya kwamba ukiambiwa njoo inamaanisha kuenda kwa yule mtu amekwambia njoo, kumaanisha nakuita, si ndio? Kwa hivyo yani kutii lazima kwanza kuwe kuna kusikia. Amina. Kuna kusikia nini? Kuna kusikia lile neno, kuna kulielewa lile neno, amina, na kulitenda. Amen. Kwa hivyo nikasema kwa ile tu kizungu yangu ya rahisi, hearing or hearkening to higher authority, huko ni obedience. Amen. Hearing first, umesikia. Amina. Na uliposikia Ukasema sasa nitafuata, ama ukajinyenyekesha kwa hilo neno. Amina. Na ukaamua sasa kutekeleza kwa mujibu wa vile yule mtu amefanya nini, alivyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine hapa nikasema obedience is positioning oneself under someone by submitting to their authority and command. Amina. Mahali popote tunapotaja obedience ama tunapotaja kutii, lazima kuna mmoja yuko juu na mwingine yuko chini. Amina. Ama wote wako sawa, lakini amina, kuna yule mmoja amefanya masemi kwanza, si ndio? Wewe na wewe mko sawa, si ndio? Lakini huyu amesema masemi ambayo wewe kwanza utayafuata, si ndio? Si ukiyafuata tunasema unatii. Amina. Kwa hivyo kutii si kwa mtu peke yake. Lazima awe amesikia mtu akimwambia fanya kitu fulani, na huyo mtu awe ni wa yuko juu yake, ama hata kama yuko chini yake, lakini yale maneno ameyasema yanafaa kufuatiliwa ama kushikwa ama ni masharti. Huyo mtu mimi naona pia ana sababu ya kutii. Ndio hivyo, tuko pamoja. Sasa tunaposema kumtii Mungu wetu tunafanya nini? Amen. Si nimesema tunaangalia kumtii Mungu wetu. Tunaposema huyu mtu anamtii Mungu ama sisi tunataka kumtii Mungu wetu, tunafanya nini? Kwanza tumesikia yale maneno tumeambiwa ya Mungu, si ndio hivyo? Kwa hatuwezi mfuata kama hatujasikia yale maneno ametuambia, lakini kwa sababu ametupa masemi ya kwamba hivi ndivyo mtakavyofanya, tukayasikia hayo maneno. Amina. Tukayaelewa hayo maneno. Amina. Kisha ndipo tunafanya nini? Tunanyenyekea chini hayo maneno kuhakikisha kila mmoja anawajibika kuyatekeleza. Amina. Tuko pamoja. Kumtii nani? Mungu wetu. Kila mmoja amesikia neno la Mungu, anatia bidii kunyenyekea kwa hilo neno na pia analitenda, ndipo akamilishe yale yaliyo ni makusudi ya nani? Ya Mungu. Maanake yule ametuambia Kioko, kwanza kuna sheria unaambiwa, kisha unazishika. Ukishazishika sasa unafanya vile ambavyo sheria inafanya nini? Inasema. Kisha ikishasema ndipo sasa unaendelea, unaonekana huyu ni mtiifu, akiambiwa afike hapa saa 1 yeye huwa ashafika. Amina. Huyu ni mtiifu, akaambiwa aketi anafanya nini? Ameketi. Huyu ni mtiifu, akiambiwa asimame anafanya nini? Anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie Biblia kuhusu utiifu. Kwa nini basi tutii? Nimesema nitaikatakata tu, kuna vitu fulani nataka tuangalie kwa sababu ya muda. Reasons why obedience to God is important. 1, Jesus calls us to obedience. Amen. Tunatii kwa sababu Yesu mwenyewe ametuita ya kwamba tutii. Amina. Ama Yesu mwenyewe ametuita kwa utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia Kristo mwenyewe, Biblia inasema yeye alimtii Baba. Amina. Akaacha enzi, akaacha mamlaka, akaacha vyote, utukufu, heshima. Akasema yeye anaacha ili afanye nini? Afe kifo cha aibu kwa ajili yetu ili sisi tupate wokovu. Amina. Na kama yeye mwenyewe aliacha hizo heshima zote kwa ajili yako na mimi ili sisi tuheshimike. Amina. Pia naye Yesu ametuita kwa utiifu. Amina. Yaani ametuita ili tuenende kwa utiifu kama vile yeye alivyo. Ama ametuita ili tuige mfano wake. Amen. We can read that from John 14:15. Biblia ikasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Kwa hivyo anatuita kila mmoja akamtii. Amina. Kila mmoja ana sababu ya kutii neno la Mungu, kila mmoja ana sababu ya kumtii Kristo, kila mmoja ana sababu ya kumtii nani? Mungu. Kwa nini? Anasema kama kweli mnanipenda mimi, utiifu ama amri zangu mtazishika na mtazitii. Amina. Kwa hivyo hapa inaonyesha unapotii kuna ishara ya upendo ndani yake. Yule mtu aliyekuamrisha kutii unampenda. Amina. Yule mtu aliyekuamrisha kumtii unafanya nini? Unampenda. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo kwanza kuna kule kupenda. Tunampenda nani? Kristo, maana alitufia msalabani. Tunampenda nani? Mungu, maana yeye ndiye aliyekuwa na ratiba yote hata ya kumtoa Kristo. Amina. Kwa hivyo katika hali ile ya kutii, yule unayemtii lazima umpende. Usipokuwa una upendo kwake, hauwezi mtii. Akiongea ni kama takataka tu. Akiongea huoni kama kuna kitu cha maana unaweza pokea ama unaweza pata. Kwa nini? Umemchukia, haumpendi. Amen. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Biblia imesema mkinipenda mtazishika na amri zangu. Kama unampenda Bwana Yesu, kutoka leo unafaa ushike amri zake. Amina. Unafaa ushike nini? Amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Pili, nikasema obedience is an act of worship. Sasa tunampenda Bwana Yesu. Amina. Tunashika neno lake. Tumeamua kufuata yale ambayo anasema. Amina. Sasa katika hali hiyo tunaabudu. Amina. Katika hali hiyo tunaonyesha ishara ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Kristo, nimetangulia kusema sisi hatujasimama kwa haki zetu. Nani hapa ana utakatifu wa kutosha? Nani hapa ametenda yale matendo mazuri mazuri yafananayo na utauwa? Hakuna, si ndio? Sisi sote hapa tumeokolewa kwa neema ya Mungu. Amina. Kumbukeni sheria ilitushinda. Ndio hivyo. Na sheria ilipotushinda ndipo Mungu akasema sasa nitafanyaje? Nifanye nini watu hawa waendelee kuwa wangu? Maana ninawapenda. Ndipo akamtuma Kristo akafa kwa ajili yetu. Akaonyesha upendo ya kwamba mimi ninawapenda. Amina. Na sisi nasi kuonyesha upendo kwa tendo lile alilolifanya kwetu tunatii. Maana tumeokolewa kwa neema tu. Amina. Tumeokolewa kwa nini? Kwa neema tu. Yaani ni kama nikikwambia njoo, unasema yale umetenda. Yaani yale umenifanyia kwa moyo wa kushukuru na kufurahi. Yale umenifanyia ninakuja tu. Amina. Yaani tunapotii ni kama tunafanya hivyo. Yale Mungu ameyatenda, hata akisema nini mimi nitafanya. Amina. Yale ambayo Bwana Yesu amenitendea, ninapoambiwa kitu kwenye hii madhabahu, nasikia tu kunyenyekea kwa hayo maneno. Amina. Nasikia tu kushuka kwa hayo maneno, nitekeleze. Kwa nini? Mimi sikufaa. Amina. Hakuna kitu naweza simamisha kinachotoshana na yale Mungu anayonifanyia kila siku. Sasa hata nikiambiwa nitoe 2,000, for sure na niko nazo, siwezi kukataa kutoa. Amina. Yaani una ile tu unasema mimi ninataka kutenda hilo. Act of worship. Amina. Ile tendo tu la kuabudu, manake unasikia tu kufuatilia. Unasikia tu kufuatilia. Amina. Kwa nini unafuatilia fuatilia? Ukiambiwa huko, ukiambiwa huko, ukiambiwa unafanya, ukiambiwa unafanya, ni hali ya kuabudu. Kwa sababu sisi hatuna chochote tunachoweza kukisimamisha kinachotoshana na yale Mungu ameyatenda kwetu. Amina. Ndiposa Biblia ikasema, na nataka tusome hapo Romans 12:1. Ndugu zangu, basi ndugu Na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amina. Tumesema it is an act of worship. Kama nimeambiwa nije nifagie kanisa, nina nini cha kulipa? Sina, nitafagia tu. Amina. Basi ndugu zangu, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai na takatifu mbele za nani? Za Mungu. Maana hiyo ndiyo ibada iliyo na maana kwenu. Amina church. Si tunaangalia kutii? Kutoka leo kama unampenda Bwana Yesu, haufai kuzuilia mwili wako kutofanya kazi ya Mungu. Amina. Kwa sababu sisi hatuna sadaka wala hatujaokolewa on merit. Amina. Tumeokolewa kwa neema tu. Kwa hivyo chochote unachosikia cha kutenda ndani ya hii kanisa, kama ni cha pesa uko nazo unatoa. Amina. Kama hauna pia unatia bidii usimame na wenzako. Amina. Kama ni kuhusu mwili wako na nguvu zako, jameni, unaweza kuwa huna pesa, lakini cobweb ukiziona kupanguza si mikono uko naye. Na fagio si ni shilingi 10 tu kule mtaani, ukichukua kijiti ukidunga, si unastoa. Juzi nilikuwa na mtu akaangalia hapo, sio alikuwa anaangalia nini, akasema kumbe kanisa kuna cobweb. Nikamwambia ulipesa lini kuzitoa? Kaniambia kweli kumbe kanisani mwao kuna vitu vingi vya kufanya. Amina. Tunatoa miili yetu. Kama ni kufagia unafagia kwa moyo tu wa kutaka. Amina. Ukiwa na watu fanya, ukiwa peke yako pia ni sawa. Amina. Ukiambiwa sijui njoo ufanye nini uombe na una nafasi njoo. Amina. Ukiambiwa sijui twende wapi na miguu yako inaweza kukubeba vizuri mpaka huko, usianguke njiani, tembea na wenzako. Amina. Maana unajitoa nini? Mwili wako kumtumikia nani? Jehova. Unapofanya hayo maabudio ya kujitoa, tunasema unamwabudu Mungu katika utiifu. Hata kama si kwa vitu nini, lakini kwa kujitoa wewe mwenyewe, nafsi yako na hali zako zote, kuhakikisha unampendeza nani? Mungu. Amen. Point yangu ya tatu. Kwa nini tumtii ama kutii ni muhimu, kumtii Mungu ni muhimu. Ya tatu, God rewards obedience. Amina. God rewards obedience. Amen. Nataka tusome Genesis 22. Genesis 22. Nitaanza hapo 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Ibrahim, sorry, kutoka mbinguni. 16. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Amen. Mungu alipokuwa anaongea na Abraham akamwambia mambo mengi mengi, na Abraham akawa tu hapo akifanya. Kila akiambiwa anatenda, kisha baadaye anatoa sadaka. Amina. Yaani akawa tu anatenda. Lakini kuna hili moja ambalo lilimsukuma Mungu, maanake Biblia ikasema tusiape, si ndio? Lakini Mungu aliapa. Tena anasema nimeapa kwa nafsi yangu. Amina. Nimeapa kwa nafsi ya nani? Yangu. Kwa kuwa umetenda haya yote na hata hili hukunizuilia. Lipi? La Kama sadaka, kama nilivyokuwa nimekuambia. Amina. Yaani yote umeyatenda. Nilipokuambia toka huko, wajua kutoka ni rahisi kutoka kwenu, si ndio? Ukiambiwa fanya hivi unafanya. Kuna vitu tu vilionekana kama rahisi, akiambiwa anaweza fanya. Na hili la mtoto yani ni kama hata mbingu ililiona ni gumu. Amina. Kulingana vile tumesoma, mbingu yenyewe inaliona kama ni jambo gumu na kubwa sana. Anasema kwa kuwa hukunizuilia. Yaani hata hili, si tumesema hivyo? Hata hili ni kama umeshinda. Maana hili ndio lilikuwa mtego mkuu sana. Ama hili ndio lilikuwa yani mtego mkubwa. Tukuone kama utashinda ama utafanya nini? Utashindwa. Lakini wewe hata hili umeshinda. Amina. Hata hili la mtoto hukunizuilia. Amina. Hata hili la mtoto umeona tu unipe. Yaani baada ya kukaa miaka hiyo yote nimekupa na mtoto na nimekuambia unipe, kwako hujaliona kama ni kubwa. Amina. Kumbukeni juzi alikuwa anabishana, mwambia Mungu, unawezaje ukaniambia wewe thawabu yangu na mimi naenda zangu na sina mtoto? Maana yule wa kunirithi ni Mdameski huyu. Sasa mimi sina mtoto. Sasa amepewa mtoto. Amina. Katika uzee wake amepewa yule mtoto. Na yule mtoto Mungu anamwambia pia naye anamtaka. Sasa yani alikuwa anafanya, kwani Mungu uliponiambia utanipa mtoto ulikuwa ni unipe kisha umchukue? Amina. Walijadiliana, akamwambia huyu hata kurithi, nitakupa mtoto. Na kweli mtoto amepewa. Na sasa anamrudia anamwambia si mtoto nimekupa. Haya nipe mtoto. Amina. Anaambiwa nifanye nini? Nipe mtoto. Nataka nikusomee tena. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Amina. Kwa kuwa hili pia umeshinda. Amen. Kwa kuwa hili pia umetii. Lilionekana gumu, lakini kumbe si gumu. Ulikuwa unaliweza, ulikuwa unaweza pita mtihani wake. Amina. Anasemaje? Katika kukubariki nitakubariki. Amina. Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako katika nyota za mbingu na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Amina. Yaani hutabarikiwa hapo ulipo, watajibarikia mataifa yote. Sijui kama unaelewa. Uzao wako watajibarikia mataifa yote. Yaani kila sehemu uzao wake utaenda, wanapaswa wapate baraka, hazizuiliwi. Amina. Yaani hivi ukitoka hapa ukienda Mombasa kuna baraka zako. Amina. Ukitoka hapa ukienda Lamu, huko unafaa ubarikiwe hata kama ni zaidi ya vile ulibarikiwa hapa. Kwa nini? Ni ahadi aliyopewa Abraham. Akapewa kwa sababu umetii, kwa sababu hili pia umeshinda, kwa sababu hili pia ulikuwa na nafasi ya kumwona Mungu kuwa ni bora kuliko nafsi yako, basi nimeapa nitakubariki. Amina. Watu wako watakuwa wengi tu kuliko mchanga wa baharini. Amina. Yaani watu wako wataje kokote kule watakakokuwa, watakuwa wanaenea, wakianzisha kitu kinakuwa. Amina. Yaani wakifanya vitu havizuiliwi, maana hakuna yule wa kumpinga, kwa sababu umefanya nini? Umenitii. Amen church. Ni nini unaliona gumu huwezi tii? Amina. Amen. Kuna baraka ya kutii. Ni nini hiyo unaona ni kubwa sana? Je, kutoa 2,000 unaona ni kubwa sana? Yeye alitoa mtoto. Amina. Akaambiwa hata hili la mtoto, ai, umeshinda. Amina. Mara ngapi wamezungumziwa?
Hebu nenda patie Pastor Betty 2000 pale, na unasema ah, yule anazo. Pass. Amen. Mara nyingi ngapi umesikia nenda kwa mtumishi ufanye hiki na hufanyi? Pass. Kwa nini? Kuna baraka katika hiyo sauti. Kule tu kuifuata kwamba mimi nitaifanya, ndio malaika anamkonfamia kwamba kutoka mbinguni. Listen, kutoka wapi? Mbinguni. Malaika anakuja kulithibitisha ya kwamba hii sauti uliyoitii haikuwa ya mwanadamu, ilikuwa ya Mungu. Na kwa sababu hii umeitii kwa kutoa hiyo 2000, umeitii kwa kutoa hiyo 100, umeitii kupeleka maji hata kama ni kwa mtumishi, ninakufungulia hizi baraka ambazo maadui zako walikuwa wamezifunga. Amina. Kumbukeni hapa Abraham anaambiwa watarithi malango ya nini? Ya maadui zako. Kwa hivyo kumaanisha kuna vitu maadui wamevichukua wakavificha. Amina. Kuna vitu vikubwa lakini maadui wanasema hivi hapana. Yale mambo makubwa makubwa ambayo pengine alikuwa ni yatokee kwa jamii yenu yalizuiliwa tangia kina baba. Amina. Kwa sababu maadui walisimama wakasema hapana. Ukitaka kuinuka wanasema hapana. Amina. Lakini kwa hili tendo la kutii la Ibrahim, amina, akaambiwa uzao wako utamiliki malango ya maadui. Whatever they spoke, hiyo sasa nimeiondoa. Yaani haina nguvu tena. Amina. Haina nafasi tena. Amen. Haitafanikiwa tena. Amina church. Unapaswa utii. Amen. Wewe na mimi inatupasa tumtii Mungu. Amina. Inatupasa tutii neno lake. Inatupasa tutii sauti yake. Inatupasa tutii maagizo yake. Amina church. Mara ngapi tumeambiwa mambo mengi na tunayaachilia ama tunayapuuza? Amina. Amen. Church, inatupasa tutii. Hatuwezi ona mbingu bila kutii. Amen. Hebu mwambie jirani yako inakupasa utii. Inakupasa utii. You can also read from Exodus 19 verse 5. Exodus 19 verse 5. Kutoka 19:5. Biblia inasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, imerudia. Sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Amina. Kuna kitu hapa Biblia inasema, ama neno la Mungu linasema. Tumeona Abraham anaambiwa uzao wako, amina, uzao wako utamiliki malango ya nani? Ya maadui. Na pia uzao wako utakuwa mwingi, utaenea. Amina. Na hapa pia kuna kitu kinaendelea kuongelewa ya kwamba kama mtaitii sauti yangu kweli kweli, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu. Ukitaka kumiliki vitu lazima utii. Amina church. Unataka kumiliki, aliambiwa maadui zako watamiliki malango ya maadui kwa sababu umetii. Amina. Uzao wako utakuwa mwingi kwa sababu umefanya nini? Umetii. Maana dunia yote ni mali yangu na ninakupa wewe.
Kwa kunitii tu. Amina. Na hapa pia Musa anaambiwa na Mungu. Amina. Walipokuwa ndio wako katika mlima, akaambiwa waite wana wa Israeli, uwaambie haya maneno, kama kweli wataitii sauti yangu. Tena anarudiwa, kama mtaitii sauti yangu kweli kweli. Amina. Kwa hivyo kuna kule kutii kwa dhihaka, kuna kule kutii kwa uongo. Amina. Kutii kwa kutoaminisha, maybe unafanya tu to please, lakini ndani yako haiko. Amina. Ndiposa Mungu anarudia anasema, kama mtaitii sauti yangu kweli kweli. Amina. Nasoma, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali ya Baba. Amen. Ukitaka kumiliki vitu, maana vitu vimezuiliwa na watu. Amina. Vitu vimezuiliwa na watu. Ukitaka kuvirithi ama kuvichukua ama kuvipokea, lazima utii. Unapotii neno la Mungu na kudai haki yake, Mungu anakupa. Amina. Maana umelishika neno lake na amesema uzao wako utairithi, amin, utamiliki malango ya maadui. Sasa maadui ndio wamekufunga, maadui wamekuzuilia, maadui wamekuzubaisha, maadui wamekuteka nyara, maadui ndio wamekuweka chini. Sasa anasema unaposikia sauti yangu, basi hivi vitu vyote nakupa. Maana kama wamevizuia nitaviachilia. Amina. Kwa sababu umenitii. Kama huvioni, macho yatafunguliwa uvione. Amina church. Amen. Kama wamekuweka mateka utaachiliwa. Amina. Kwa kutii. Praise God. God rewards obedience. Amina. Ukitaka kurithi vitu vikubwa vikubwa lazima utii. Nasikia? Ukisikia toa 10,000, hata kama ndio hiyo ya mwisho, toa. Wajua watu wengi tumejifungia hapo. Unasikia kabisa toa 5,000, lakini unasema yani unaanza kupewa mahesabu ya 5,000, unaona imeisha. Na ukiona tu imeisha unasema sitoi. Na hapo hapo ndio kwenye muujiza wako wa kufunguliwa. Amina. Mara ngapi umesikia chukua hii nguo mbariki, na umekaa nayo? Chukua hivyo viatu umpe, umekaa navyo. Nenda kwa mtu fulani mpelekee unga, unanyamaza. Amina. Maana unapofanya hivyo, kutoa, kupeleka kule, kuenda wapi, hapo ndipo vitu vyako vinaachiliwa. Amina. Hapo ndipo vitu vyako vinafunguliwa. Amina. Ulizeni wale matajiri wakubwa, watakwambia walipeana vitu. Amina. Watakwambia walipeana vitu. Amina. Hii vitu tunaketia ni sadaka ya mtu. Kuna sauti alisikia ikimwambia. Amen church. Kuna sauti alisikia ikimwambia. Haleluya. Umesikia mara ngapi wewe ukanyamaza? Ama hujawahi sikia? Ama umesikia ukasema sina? Kama ulikuwa hauna, mbona ukaambiwa? Church, are we together? Kama kweli Mungu anajua kabisa hauna, mbona akakwambia basi toa kitu fulani? Amen. Kwa hivyo nyinyi mnasikianga mkinyamaza tu, mnasikianga mkipuza tu, mnasikianga mkiachilia tu. Hapo basi ndio umeachilia kurithi malango ya maadui. Amina. Si unaachilia basi hautamalaki. Maana Akamwambia uzao wako utatamalaki malango ya maadui, kwa sababu ametoa mtoto, tena mtoto wa pekee. Mbona wewe ukiamua utoe hicho cha pekee unasema yule ako nacho tayari? Ulijuaje ako nacho? Pengine si kizuri, na hata kama ni kizuri, mbona Mungu akakwambia wewe umpelekee? Amen. Jamani, huu ni mwaka mpya. Amen. Huu ni mwaka mpya, na nilisikia masikio yangu vizuri ya kwamba tunatoa sadaka maalum ya kujiunganisha na meza ya Bwana na madhabahu haya. Amina. Nataka uwe na ombi, Mungu akusaidie kutii. Amina. Vitu vyote fanya kabisa, lakini kama hauna utiifu hauendi mbele.
Amen.
Amina. Vitu vyote fanya, pesa milioni peana, lakini kama hauna utiifu, manake utiifu haununuliwi na fedha. Amina. Abraham angekuwa ni pesa angesema hizi pesa zinatosha, yani hizi pesa zinaweza kuwa sawa na mtoto. Lakini hakuona punda wake na ngamia wake na nini, na alikuwa na mali nyingi. Angemwambia Mungu, si uchukue hivi tu niachie mtoto, lakini hazikuwa sawa. Amina. Akatoa kile alichokuwa ameambiwa atoe. Tunapoanza huu mwaka na kuendelea, maana sasa hii Januari imeisha. Amina. Uwe na ombi la kutii. Kama ni mama, mtii mume wako, hata kama ni kwa kupiga magoti. Amina. Yaani hata kama vitu haviendi kabisa kabisa kabisa, unasema mimi hapa niko. Amina. Kutii ni kugumu, acheni niwaambie. Kutii ni ngumu. Kama kweli tutarithi hivi vitu Abraham akaambiwa kupitia kutii, si rahisi. Mtu amekupiga, amekutesa, amekuumiza na unaambiwa umtii.
Amen.
Amina. Kutii si rahisi. Na si kwa kiburi, yani ile tu unashuka. Amina. Amina church. Tunapoenda kutoa sadaka na kula meza ya Bwana, kila mmoja amwambie Bwana, mimi nataka kutii hata kama ni kwa magoti. Na kama sijaelewa basi kile umeniambia nitende. Nimekuwa naombi, namwambia Mungu, kuna interpret, sorry? Yes, what interpretations? The interpreters. Hao ndio nawataka. Wale wa mbinguni wanitafsirie yale masiri nisiyoyaelewa. Maana unaniambia na sielewi. Unanifundisha na sishiki. Unaweza nionyesha ua, mimi naona ni ua, kumbe ni mtu. Unanionyesha maji, mimi naona ni bahari, kumbe ni kitu kingine. Basi wale watafsiri wa mbingu waachilie, wanifundishe ili nielewe. Unaposema nami ni maji, unaambia maji ni nini?
Amen.
Amina. Na yani hata kama ushiki, mwambie Bwana mimi nataka tu nitii. Na kama basi sielewi, waachilie watafsiri wa mbingu wanifundishe nielewe, maana nataka kutii.
Amen.
Amina. Kama kweli tutarithi malango ya maadui, basi lazima tutii. Na kutii ni kusikia. Umesikia nini? Ukaelewa nini? Ili utende basi, ili umpendeze Mungu. Amina church. Yaani ambia tu Mungu, huu mwaka ukiisha nataka niwe na ushuhuda wa kutii. Amina. Yaani huu mwaka ukiisha, at least hata kama ni mume wangu nilikuwa nikimkosea kosea, aseme na siku hizi umejaribu, ama ulikula nini wewe kama una marafiki wazuri? Hebu wafuate. This time round naona umechange marafiki. Si ndio hivyo? My husband, this time round I need to change my friends. Yes, vitu huwa haviendi, I'm telling you. Sasa this time round I need to change my friends. Kama nini waachilie basi niwache kabisa. Ndio nikiambiwa nione nasikia.
Amen.
Na kama sielewi basi utafsiri tena. Amina church. Inatupasa tutii no matter what.
Amen.
Amina church. Pili, nataka Ongea kuhusu kutii watumishi. My time inaendelea, lakini ya watumishi sitaongea sana. Amen. Ya kutii nataka niachie hapo. Nataka tuangalie wale wanaotuambia. Maana tukiambiwa tutii, kuna mtu amesema, si Mungu ameshuka. Hakuna malaika ameshuka hapa akasema, ni watumishi. Amina. This one you can read from Hebrews 13:17. Hebrews 13:17. Biblia inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Amina. Tuwatii nani? Watumishi, viongozi. Amina. Wale ambao wako mamlakani, inatupasa tuwatii. Amina. Mahali hapa tuko na bishop. Amina. Mahali hapa kuna wachungaji. Mahali hapa kuna elders. Mahali hapa kuna viongozi. Amina church. Je, tunawatii? Biblia ikasema tuwatii. Kwa nini tunawatii? Nataka tuangalie hizo sababu hapa. Watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea, maana hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. They pray for us. Amina. Wao husimama wakatuwakilisha mbele za Mungu. Mkumbuke Mama Mary, Mungu ameniambia na hii shida, mfungue, ponya watoto wake na hata wajukuu wake. Wajukuu wako na wajua, la hasha, lakini nawakumbuka. Amina. Biblia ikasema uwatii. Kwa nini wanakesha kwa ajili ya roho zenu? Usiwe toke hapo kuongea mtumishi vibaya. Hata kama hujamuelewa, rudi ukamwambia mtumishi, umesema, naomba urudie tena, maana sikuelewa. Usitoke ukaenda kusema vibaya huko nje. Kila amesema umekisikiaje? Sikukipenda mimi. Watu wengine hata hapana. Anakesha kukuombea yule. Amina. Sasa unasema hapana, sijamuelewa mimi, kama ni hivyo, mimi kama ni hivyo. Halafu yeye usiku anasema Mungu msaidie Miriam, onekana. Wajua ni contrary. Sasa haya, huyu anayemwombea haya maombi yaende wapi? Anamwombea mema, mdomo wake umejaa udhalimu, yaende wapi? Amina. Kama watu watakaotoa hesabu, the men of God watatoa hesabu kwa ajili yenu, maana nyinyi ni kondoo. Kwa hivyo watahesabu, kondoo zako zilikuwa 100, mbona mmoja akatoroka? Mbona mmoja akakimbia? Mbona mmoja ilikuwaje? Ilifanyikaje? We ought to respect the men of God. Amina church. Ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Unaambiwa watii na kuwanyenyekea, ili wanapoulizwa habari zako hawasemi kwa kuugua, wala hatokwi na machozi akikutaja. Na kama ni machozi basi ya furaha, si ya uzito wa moyo. Amina. Unamwonaje Miriam? Oh my God. Anaanza kufikiria yale ulisema, machozi yanamtoka. Biblia inasema haikufai. Amen. Haifanyi nini? Haikufai. Watini elders. Nitii kama mimi, kama unaona rika ya mamako. Wajua sometimes unasema sema huyo mama fulani ni kidomodomo tu, ni kidomodomo tu, nitamuonyesha. Yeye nitaenda kumketisha hata kama leo leo sitaki kujua. Hutaki kujua nini? Si rika ya mamako. Muheshimu tu. Haifai. Amina. Haikufai. Kijana kama wewe unatetesha mama mkubwa, rika ya mamako, unasema eti yeye si mamangu, hakunizaa. Haikufai.
This is obedience. Haikufai. Yaani inakutoa max, inakutoa kasoro. Ndiyo basi hata kama nimekukosea, si hata wewe mamako akukosea hukaa na yeye. Mama ni kweli lakini umeongea hili na hili na hili. Mbona ukaongea? Mama ongee yake, mtoto ongee yake, wapatane. Haikufai. Eti uende tu simame hivi, huyo mama nitamuonyesha. Kwanza kila alichokiongea. Amesikia nikienda. Kwani wavulana wote ninaotembea nao, alisikia ni bwana zangu. Ah, basi sikuelewa vizuri. Ndio nikasema sina mdomo na nimeshtuka nimeongea. Basi sikuelewa vizuri, nimekuona kijana unatembea na vijana wengi, mimi nikasema ni mabwana zako. Haya njoo. Yes. And then mnasuluhisha. Haikufai hivi ti, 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 ti. Hata kama ni amekosa, haifai. Obedience. Kuwatii viongozi. Hata kama ni kiongozi ameongea, pengine ameongea kwa sababu aliona. Na kama basi umesikia mfuate. Elda ni vipi? Kuna nini? Mimi nimesikia maneno na nilipotafuta kujua nikaambiwa ni wewe, kwani iliendaje? Maneno gani nilisikia? 1 2, yani ile na heshima. Sile haikufai. Biblia ikasema ndipo wanapoulizwa habari zako anaweza akakusema vizuri, haugui. Sisi huko sana, lakini hata kama mmekosana na mmepatana vizuri, haugui, hasikii uchungu. Anasikia ile tulikuwa tumepishana tu, tulipishana tu, lakini tuko sawa. Amina. But obedience has to be there. Amina. Second Chronicles 20:20. The Bible says, you can write that. Second Chronicles 20:20. Hiyo ni story ya Yehoshafati walipokuwa ndipo wanaenda vitani na Mungu akamwelekeza. Mungu alipoongea naye, naye akaelekeza watu wa Mungu. Amina. Na alipokuwa anaelekeza watu wa Mungu, haya ndiyo maneno aliyoyasema. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakapofanikiwa. Amen. Yehoshafati anawaambia yale mambo Mungu anaweza tenda katikati yao, ya kwamba mimi naamini kabisa Mungu anaweza kututetea, na nyinyi nyote mnaamini kabisa ya kwamba Mungu atatutetea. Lakini basi mnapomwamini Mungu, na mimi pia mfanye nini? Mniamini. Amina. Manake sasa mimi ndo nayapokea mafunuo ya Mungu kuwaelekeza. Mtakapokuwa hamtashirikiana na mimi, hatuwezi shinda maadui. Na Mungu kuna vile alikuwa amemwelekeza Yehoshafati. Akasema najua mnamwamini Mungu, lakini hata kama mnamwamini Mungu, shikeni maelekezi yangu. Amina. Kama ni watu wa vyombo, inawapasa mwenende hivi. Na wakati. Amina. Kama ni nyinyi waombezi, inawapasa mwe hivi. Amina. Kama ni nyinyi wenye kusimama kanisa kwa utoaji, inawapasa muishi hivi. Na kama ni nyinyi wengine pia, mnapaswa kufagia kanisa kwa bidii, kwa jitihada, ndipo tupate kufanya nini? Kufanikiwa. Maanake the ultimate goal is Christ. Lakini mkisema sisi tunamwamini Mungu tu hivyo na hamtaki kuelekezwa, hatuwezi shinda maadui. Maana wewe utashika njia yako, yule atashika njia yake. Mimi nitakuwa nawaambia twende hivi, hamnifuati. Yule naye yuko vile, wale nao wanaongeleshana, maadui wataturarua. Amina. Lakini sasa mnapomwamini Mungu, endeleeni kabisa. Lakini pia mimi nayeongoza, muniamini. Amina. Amen. Kama tunataka Lazima tuamini manabii. Amina. Yale wanaoyasema tuyaamini na tuyashike. Wanapotuelekeza basi tushike maelekezi. Amina. Wanapotuambia shikeni hii njia, basi tushike hiyo njia. Amina. Wanapotuambia tukue, basi jameni tukue. Amen. Amina church. Tunataka kuthibitika, hatuwezi thibitika bila manabii. Manake wao ndio wanapokea majumbe ya Mungu. Ndio unamwamini Mungu, lakini yuko yule anayesimama nafasi ya Mungu kuelekeza. Je, kama hushiki? Je, kama hutenda anachokwambia? Anachoka. Njoni morning glory, ukuchi. Njoni evening service, none. Njoni lunch hour, none. Kila mmoja yuko busy. Hasa Mungu amtokezea muulize, hii service zote uliziweka na haziji watu. Kwani watu wako wapi? Amen. Hii service zote uliziweka, morning glory, si lunch hour, si evening, si watu wao wanapatikana HBC peke yake Tuesdays. Lakini ukienda Thursday pia HBC wanaichoka. Ile ya kwetu teacher ilikuwa hivyo. Tuesday utaenda pata nyumba imejaa hata watu hawaingii. Thursday nakwambia sote tulichoka HBC, watakuwa watatu tu mpaka huyo kwani hawa watu ni kuchoka Mungu wamemchoka ama ni kusikia walichoka? Church. Obedience unto the Lord. Obedience unto the men of God. Amina. Tunapoenda kula meza ya Bwana, kila mmoja ambie Mungu kitu. Mungu nisaidie jameni, nataka nikutie hata kama ni kwa magoti. Yaani hata kama ni dakika 5 nitaipata. Nataka yani nijaribu pia mimi. Unajua kuna watu akikuja Sunday hasikii chochote ndanini mwake kama hapatikani kila siku. Wala hata ile habari ya kuwa kuna ibada, hata ukimuuliza nje atakuuliza kwani leo kuna ibada ya nini? Ushaona matangazo yanatangaza. Atakuuliza kwani leo kuna ibada gani wewe? Sijasikia ukitangaza ibada. Na ni mshirika, lakini hajui kwamba huwa kuna ibada, hajui kuwa kuna HBCs, nothing. Yaani yeye hata hivi ninaongea hivi, hajui naongea nini. You can't believe. I'm telling you. Yaani hata hivi naongea, lakini ukimuuliza atakwambia hata sijui alikuwa anaongea nini kweli. Kama hata hilo sijalisikia. Na waambieni story ya ukweli. You get church. Basi tunaenda kukula meza ya Bwana, mwambie tunaenda kukula meza ya Bwana mwenzako. Haya mengine amepita, hajayasikia wala hajaelewa haya mengine. Mwambie tunaenda kukula nini? Meza ya Bwana. Na hii meza ya Bwana tunapoikula, kisha tutatoa sadaka kama tulivyoelekezwa last week, ni ya kwamba tunajiunganisha na neno hili la kutii. Ya kwamba jameni, huu mwaka angalau utakuwa na mabadiliko. Angalau kanisani mwetu revival zitakuwa zinapatikana watu, maana watu watakuwa wameamua kubadilika. Amina. Angalau basi morning glory itapata watu, kwa sababu watu wameamua kufanya nini? Kutii. Angalau basi hizi ibada za katikati, mimi na wewe tutatia bidii tupatikane, maana tunataka kufanya nini? Kutii. Tunatii nini? Nimesema kwanza huwa kuna neno tumeambiwa. Kabla tutii kuna neno tutakuwa tumefanya nini? Tumeambiwa. Hivi tumeambiwa Sunday kutakuwa na mini fundraise. Natangaza kila mmoja anafaa kuja na elfu ngapi? 2. Haya, usikose kanisani. Sunday tafuta 2,000 useme pia mimi nafanya nini? Natii. Kama hii 2,000 ndio itanifanya nirithi malango ya maadui. Wajua sometimes you can speak to your monies. Naambia Mungu, mimi basi nimechoka kusikia. Kama kweli wewe ni Mungu unasema nitarithi malango ya maadui na hii 2,000 ninapoitoa, hebu jitukuze kama Mungu. Na kama hauamini, hiyo siku ukija ukitoa hiyo pesa nifuate mimi nitakuombea. Kabisa useme mimi huwa sitoi, lakini this time round nimetoa ili nitake kuthibitisha ile neno ukasema. Mimi nitakuombea hiyo siku. Nitakuombea kabisa special prayer ya kwamba Mungu akufanye urithi hayo malango ya maadui through that offering. Amina. Yaani tafuta kusema pia mimi basi nataka kutenda hili. Kama hili ndo litanitoa huku, wacha basi pia mimi nishirikiane na wenzangu ili mambo yangu yanigeukie. Na hata kama hauna Usitoroke. Haujaambiwa sisi tunafukuza watu kisa na maana hawana fedha. Amen. Come, hear the word. Litakugeuza, litakupa kutamani, litakupa kuinuka. Amina. Kwa hivyo utakapotoa sadaka yako, uinene kabisa ya kwamba hii ni sadaka yangu ya kutii Mungu. Utakapokula meza wa Bwana, amina, akasema fanyeni neno hili kwa kunikumbuka mimi. Unapokula hii meza ya Bwana, unaambia Mungu, hii ninapoikula nanenea mageuzi maisha yangu, ya kwamba kutoka leo mimi masikio yangu yatasikia vizuri sauti yako. Amina. Na kama basi nitakuwa sijasikia, utaachilia hao watafsiri wanieleze. Ndipo kama ni kutoa nyingi, nizitoe nyingi, niache kutoa kidogo. Amina. Ndipo basi kama ni kumtembelea mchungaji wangu niende. Amina. Ndipo basi hata kama ni kutia moyo rafiki yangu hapa, nimtie moyo. Amen. Amen. Praise and worship, I think you can come. Tufanye ibada ya meza ya Bwana kisha nimalize.